بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أصبحنا وأصبح الملك لله، والحمد لله. الحمد لله الذي رد إلينا أرواحنا وأذن لنا في رزقه. اللهم ما أصبح بنا من نعمة أو بأحد من خلقك فمنك وحدك لا شريك لك، فلك الحمد ولك الشكر. Bado tunaendelea na babu tauba, mlango wa tauba, na katika majlisi iliyotangulia tulianza hadithi ya 21 ambayo ni hadithi ya Kaab ibn Malik akisimulia tukio zima la yeye kutokuhudhuria katika vita vya Tabuk. Tulifikia katika kipengele kinachoelezea kuwa baada ya kurudi kwa Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi, wale ambao hawajahudhuria vita hiyo ulikuwa ni muda wao wa kwenda kutoa nyudhuru zao, na kulikuwa na wanafiki takriban 80 na kitu, wakawa wanadanganya na Bwana Mtume anawakubalia. Ukafika wakati wa Kaab ibn Malik radhiyallahu anhu, yeye akaona hakuna haja ya kudanganya, akawa mkweli, akayasema yote kwa Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini kikubwa akamueleza Rasulullah kwamba ewe mtume wa Allah, mimi sikuhudhuria na wewe katika vita hii na sikuwa na sababu yoyote, na baya zaidi katika nyakati ambazo nilikuwa vizuri kiafya na kiuchumi ni wakati huu. Kwa hiyo nilikuwa na kila sababu ya kufanya nishiriki nawe, lakini sikushiriki. Akazungumza ukweli. Qal, anasema msimulizi, faqala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, mtume akasema. Tulisema leo tunaanzia kwenye jibu la mtume. Amma hadha faqad sadaq, ama huyu ambaye ni Kaab ibn Malik, kwa kweli alichosema ni cha kweli. Kwa hiyo kwanza bwana mtume akamsifia, na inatosha hii kuwa ni fahari kusifiwa na Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini hukumu nini? Qala faqum hatta yaqdi Allahu fik, simama, ondoka mpaka ije hukumu ya Allah kuhusiana na wewe kutokuhudhuria katika hii vita. Kwa hiyo hatuna cha kukuhukumu hivi sasa, tusubiri hukumu yako kutoka kwa Allah. Qala wasara rijalun min bani Salama, na wakaja watu katika kabila la Banu Salama, wakaja kwa Kaab ibn Malik. Anasema faqalu li, wakaniambia hawa jamaa zangu wa kabila la Banu Salama, wallahi ma alimnaka adhnabta dhanban qabla hadha, wallahi tunavyokujua wewe Kaab hujawahi kufanya dhambi kubwa kabla ya dhambi hii, hii ndio ya kwanza. Laqad ajazta fi alla takuna i'tadharta ila rasulillah sallallahu alayhi wa sallam bima i'tadhara ilayhi almukhallafun, hivi umeshindwa kutoa udhuru angalau wa uongo kama ule waliotoa wale wengine. Faqad kana kafika dhanbaka istighfaru rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam lak, hata kama ungedanganya ilikuwa inatosha kwako msamaha utakaoombewa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kama alivyowafanyia wengine. Yani kama vile hawa watu wanakuja kumshawishi atengue kauli arudi tena kwa mtume akadanganye, kwanza mbona umejipa tabu, angalia sasa hivi umetundikwa. Na wewe ungedanganya tu pale ukaombewa kama walivyoombewa wengine, kadhia ingekuwa imeisha. Na watu kama hawa katika jamii wapo. Unaweza ukafanya la kheri alafu ukapata washauri wanataka kukurudisha nyuma, lakini unaona hapa bana ingefanya hivi na hivi na hivi, na ukiangalia ushauri unaingia akilini, lakini ni ushauri wa kishetani. Sasa Kaab ibn Malik baada ya kushauriwa hivyo alifanya nini? Qala, anasema fa wallahi ma zalu yuannibunani hatta aradtu an narji'a ila rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam fa ukadhiba nafsi, wakaendelea kunilaumu, kwa nini umefanya hivyo? Kwa nini umezungumza kweli? Leo ilikuwa ni fursa, hata ukidanganya unaombewa maghfira. Anasema watu wakaendelea kunilaumu hawa Banu Salama mpaka nikakaribia kufanya maazimio Ya kurudi kwa Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, nikatengue ile kauli ya kwanza. Thumma qultu lahum, lakini baadaye nikawaambia, hal laqiya hadha ma'i min ahadin, huu msimamo wangu wa kusema kweli na kuambiwa niondoke, kuna yoyote katika wale waliokuja kutoa udhuru aliyesema kweli kama nilivyosema mimi, alafu akajibiwa kama nilivyojibiwa na mwenzangu katika hili? Qalu na'am, wale watu wakamwambia ndio, wapo wenzako mfano wako. Laqiyahu ma'aka rajulani, kuna watu wawili wamesibiwa na kile kilichokusibu wewe. Qala mithla ma qulta, wamejibu kama ulivyojibu, bimaana wamesema kweli. Waqila lahuma mithla ma qila lak, na wakajibiwa kama ulivyojibiwa kwamba nendeni mpaka hukumu yenu iteremshwe na Allah. Qala qultu man huma, Ka'b anasema nikauliza, hao watu wawili ni kina nani waliosema kweli? Qalu, wakasema Murara ibn ar-Rabi' al-Amri, wa kwanza ni huyu bwana Murara, hifadhini ya majina. Watatu ni Hilal ibn Umayyah al-Waqifi. Kwa hiyo ukikusanya Ka'b ibn Malik, Murara ibn Rabi', Hilal ibn Umayya, wanakuwa ni watu watatu ambao walisema kweli, na bwana Mtume akasema nyinyi subirini mpaka hukumu yenu itoke kwa Allah. Qala fadhakaru li rajulain qad shahida badran fihima uswa, wakantajia hawa watu wawili ambao walihudhuria katika vita vya Badr na hawa ni mfano mzuri wa kuigwa. Kwa hiyo Ka'b ibn Malik baada ya kutambua kwamba ana wenzake waliosema kweli na hukumu ikawa ni ile ile, hii ikawa ni sababu ya kupata utulivu. Na siku zote katika jambo mtu akiwa ana wenzake kule kupata kampani iliwe la kheri au la shari, huwa anapata utulivu fulani. Ukifanya kheri na unahisi katika ile kheri kuna wenzako ambao pia wameifanya, unajiona huko peke yako. Hata watu wa shari pia hujipa moyo katika haya, kwamba mimi navuta sigara lakini siko peke yangu, tuko wingi tunaovuta. Kwa hiyo ili kuwe na wenzake kwake anaona kama vile ndiyo halali. Lakini katika faida vile vile ni kwamba kampani ya watu wema inamsaidia mtu pia kumpa motisha na hamasa katika kufanya khairi. Maana yake baada ya Hilal kuelezwa kwamba wapo wenzako waliokuwa na msimamo huu, basi yeye akapata utulivu, akazidi kuwa na hamasa zaidi kwamba alichokifanya ni cha sawa. Thumma madha qala hina dhakaruhu mali, alisema pale alipotajiwa hao watu wawili, wanaha Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam an kalamina ayuha thalathatu min baini man takhallafa anhu. Anasema zaidi ya hapo bwana Mtume akapiga marufuku watu kutusemesha sisi watatu kivyetu vyetu, masahaba wote marufuku kuzungumza na sisi. Hali imeanza kuwa ngumu. Qala fajtanabana an-nas au fajtanabna an-nasa, tukajitenga na watu. Au qala, au huenda imesemekana kama hivi, taghayyaru lana, watu wakatubadilikia, kila mtu kimya, hakuna anayetusemesha, hata tukisalimia hatuitikiwi. Qala hatta tanakkarat li fi nafsi al-ardh, mpaka hii ardhi katika nafsi yangu nikaona kama vile ni kitu kigeni, mbona ninaokutana nao kama vile hawanijui, au niko katika ardhi ya ugeni hii. Qala fama hiya bil ardhi allati a'rif, ile ardhi nikawa kama vile si ile ardhi ninayoitambua. Ili kusalimiana na watu, mnakutana mnatabasam, hakuna tena hiyo. Qala falabithna ala dhalika 50 laila, tulibaki katika hali hii siku 50. Qala fa amma sahibaya fastakana wa qa'da fi buyutihima yabkiyan, hawa wenzangu wawili ni nani na nani hao? Hilal na Murara. Ama hawa wenzangu wawili wakakaa katika nyumba zao wakawa wanalia tu, huzuni imewatawala. Qala wa amma ana fakuntu ashabba alqaumi wa ajladahum, mimi katika hawa watatu nilikuwa ndio barobaro na ndio mgumu, yani naweza kustahimili.
Mimi sikukubali kubaki nyumbani, nikawa naingia mtaani eh. Qala fakuntu akhruju fa ashhadu as-salata ma'a al-muslimina wa atufu fi al-aswaq. Kwa hiyo nilikuwa natoka mimi naenda msikitini na swali jamaa, naingia sokoni, wala yukallimuni ahad, hakuna yoyote anayenisemesha. Watu kimya, ni kama wanijui vile. Sokoni watu kimya, msikitini watu kimya. Qala wa ati Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam fa usallim alayhi, na mara nyingine baada ya sala namfuata mtume naenda kumsalimia. Qala wa huwa fi majlisihi ba'da as-salah, akiwa bado yuko pale pale alipokuwa anasali, amemaliza kusali amekaa pale alipokuwa anasali, naenda kumsalimia. Faqulu fi nafsi, lakini kinachotokea mpaka najiuliza, huwa nasema katika nafsi yangu, hal haraka shafataihi biraddi salami am la, hivi mtume ametingisha hata mdomo wake kunijibu au hajatingisha? Yani sisikii sauti. Assalamu alaikum ya Rasulullah, kimya, sijibiwi salamu. Sasa sijui alikuwa anajibu kimoyomoyo, manake hata mdomo ulikuwa simuoni akitingisha. Jinsi hali ilivyokuwa ngumu, anasalimia lakini hakuna kujibiwa salamu. Hii hukumu ilikuwa ngumu mno. Thumma usalli qariban minhu, alafu mara nyingine naswali karibu na mtume. Wa usariquhu an-nadhar, na namuibia katika kumtazama hivi, naibia katika kumtazama. Fa idha aqbaltu ala salati nadhara ilayya, mimi nikirudi katika swala yangu yeye ndo ananitazama, lakini wakati naibia hantazami, si tukatazamana jicho kwa jicho. Qala wa idha iltafattu nahwahu a'rada anni, na ninapomgeukia yeye hantazami. Yani ninapoendelea na swala yangu inawezekana akanitazama, lakini ninapomuibia jicho hantazami, tusije tukagongana macho, hataki hata tuonane. Hata idha tala dhalika alayya min jafwati almuslimin, mpaka hiki kipindi kikawa kirefu kutokana na muamala mgumu tuliokuwa tunaupata kutoka kwa Waislamu. Kila mtu ametususia, hakuna mtu ambaye anazungumza na sisi. Anasema hii hali ilivyokuwa ngumu kiasi hiki, mashaitu hatta tasawwartu jidara haiti Abi Qatada, nilikwenda mpaka nikaruka ukuta au fensi ya shamba la Abu Qatada na bustani lake. Inawezekana sehemu ya kupitia ilikuwa imefungwa, na kwa sababu ni garden tu, akaruka kile kiuzio akaingia kwenye ile garden ambayo ni garden ya Abu Qatada au shamba la Abu Qatada. Qala wa huwa ibn ammi, na huyo Abu Qatada ni ndugu yangu, mtoto wa babangu mdogo. Wa ahabbu nnasi ilayya, na katika watu ambao nawapenda sana. Nimekwenda pale angalau atanifariji, ndugu yangu katika imani, ndugu yangu katika nasaba, kipenzi changu pia. Qala fasallamtu alayhi fawallahi ma radda alayya salama. Allahu akbar. Anasema nikamsalimia Abu Qatada, lakini wallahi na yeye hakunijibu, tuko mimi na yeye tu. Salamu alayka ya Aba Qatada, kimya. Haya yalikuwa ndio maelekezo ya Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Faqultu lahu, anasema Ka'b, nikamwambia Abu Qatada, ya Aba Qatada anshuduka billah hal ta'lamuni uhibbu Allah wa rasulahu, na kuomba unijibu hili kwa jina la Allah. Hivi unavyonijua mimi sinampenda Allah na mtume wake, au simpendi Allah na mtume? Fasakata Abu Qatada, kimya. Qala fa'udtu fanashadtuhu fasakata, nikarudia tena kumuomba anijibu hili swali, akanyamaza. Fa'udtu fanashadtuhu, nikarudia tena mara ya tatu nikamuomba. Faqala Allahu wa rasuluhu a'lam, Allah na mtumewe ndio jibu nilolipata ile. Allah na mtumewe ndio wanaojua. Sasa unampenda umpende, anajua Allah mwenyewe. Na Abu Qatada anajua kwamba huyu anampenda Allah na mtume wake, lakini kumjibu hivyo pia itakuwa anakwenda kinyume na maelekezo aliyopewa na Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi. Na hii ni kuonyesha jinsi gani masahaba walikuwa wanatekeleza amri za mtume 100%. Yani huyu ni ndugu yake kabisa, na hapa wako faragha, hakuna anayewaona isipokuwa muumba wao. Lakini Abu Qatada akaendelea kukifanya kile kile walichoelekezwa na Bwana Mtume Muhammad Sallallahu alayhi wa alihi wasallam, bila kujali kwamba huyu nani yangu na ukaribu naye kiasi gani na ujamaa naye kiasi gani. Madamu maelekezo yamesema hivi, nitaamiliana naye kama tulivyoelekezwa na Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi. Qala fafadat aynai, kweli hivi nilivyoamiliwa na Abu Qatada ilibidi nilie, mtu mzima analia huyu. Qala watawallaitu hatta tasawwartu aljidara, nikaondoka zangu nikaruka tena fensi nikatoka hapa, hapana usalama. Qala fabaina ana amshi fi suqi almadina, sasa nilipokuwa natembea katika soko la Madina, idha nabatiyun min nabti ahli shami mimman qadima bit-ta'ami yabi'uhu bil madinati yaqul, nikamuona bwana mmoja Nabti ambaye si Mwarabu wala si Mwajemi, katika wakazi wa Sham, ambaye amekuja Madina kwa ajili ya kuleta bidhaa sokoni, chakula. Nimekutana naye huyu bwana anayetokea miji ya Sham, yakulu, akawa anasema akipiga mbiu, man yadullu ala Ka'b ibn Malik, nani atakayenionyesha huyu bwana anaitwa Ka'b ibn Malik? Kwa hiyo mbiu hii Ka'b akaisikia mwenyewe. Qala fatafiqa an-nasu yushiruna lahu ilayya hatta jaani, watu wakawa wanamuelekeza kwamba Ka'b ndo yule yule yule, anasema mpaka akanijia. Fadafa ilayya kitaban min maliki Ghassan, akanipa barua kutoka kwa mfalme wa Ghassan. Amekuja na barua kutoka kwa mfalme. Barua hii ina maelezo gani? Ina maana hizi habari zimeshavuja, zimefika mpaka nje ya mji wa Madina kwamba Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kuna baadhi ya masahaba zake amewatenga, ameamrisha wasisemeshwe. Qala wa kuntu katiban, na mimi nilikuwa ni msomi, naweza kuandika na naweza kusoma. Qala faqara'tuhu fa idha fihi, kwa hiyo barua nikaisoma mwenyewe, nilichokikuta ndani ni hiki: amma ba'd fa innahu qad balaghana anna sahibaka qad jafak ولم يجعلك الله بدار هوان ولا مضيعة فالحق بنا نواسك. فقلت حين قرأتها وهذه أيضا من البلاء. Barua imeandikwa hivi: habari zimetufikia kwamba huyo jamaa yako anakufanyia muamala mgumu, na Mungu wewe hajakupa nafasi ya kinyonge na kudhalilishwa na kupotezwa, wewe ni mtu muhimu, njoo kwetu tutakuliwaza. Falhaq bina nuwasik, njoo kwetu tutakuliwaza, tutakuweka karibu, tutakupa cheo. Anasema faqultu hina qara'tuha, nilipoisoma hii barua nikasema wa hadhihi aidan min albala, huu ni mtihani mwingine sasa, tashwishi hii eh? Wanataka kumtapeli makafiri, wameona hii ni fursa ya kumteka huyu bwana, kipindi ambacho ametengwa, hakuna anayemsemesha, alafu unamjia ujumbe kama huu kutoka kwa mfalme tena ambaye ni kafiri, anamwambia njoo katika mamlaka yetu, tutaishi na wewe vizuri. Sasa hii kama huna imani unaweza ukaita ni fursa kwamba nyinyi mmenikataa, ngoja mimi nikale bata. Lakini Kaabu anasema hadhihi aidan min albala, huu nao pia ni mtihani huu, na mpaka kutambua kwamba ni mtihani ni kwa taufiki ya Allah. Qala fatayammamtu biha at-tanura fasajartuha, nikatafuta tanuri nikatia kibiriti ile barua, yani nikaichoma kwa ufupi. Qala hatta idha madat 40 min al-50, katika kile kipindi cha siku 50 baada ya kumalizika siku 40, wastalbatha alwahyu, na wahyi ukawa umechelewa, hakuna hukumu mpaka sasa, siku 40. Idha rasulu rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam yatini, mara nikajiwa na mtu aliyetumwa na bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Huyu bwana amekuja na habari gani tena? Faqala, akasema inna rasulallah sallallahu alayhi wa alihi wasallam ya'muruka an ta'tazila imra'atak, bwana mtume anakuamrisha ujitenge na mke wako, msiishi nyumba moja sasa hivi. Zimepita siku 40 hakuna anayetusemesha, alafu unakuja ujumbe mgumu kiasi hiki. Tengana na familia yako kwanza. Faqultu utalliquha am madha af'al, Maana yake mke wangu ni mwache au nifanyeje? Mbona haijaeleweka hii statement? Qala la bal i'tazilha fala taqrabannaha, usimwache bali mwepuke tu, usimkurubie mke wako. Qala wa arsala ila sahibayya bimithli dhalik, na wale wenzangu pia wakatumiwa ujumbe kama niliotumiwa mimi. Faqultu limraati, mimi nikamwambia mke wangu, ilhaqi bi ahliki fakuni indahum hatta yaqdi Allahu fi hadha al-amr, wewe nenda kwenu, nenda kakae huko mpaka hukumu ya Allah ije kuhusiana na hili swala, kwa sababu sasa hivi tumeamrishwa tukae mbali na nyinyi, kwa hiyo kapumzike kwenu. Qala fajaat imra'atu Hilal ibn Umayyah Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam faqalat la, lakini mke wa Hilal ibn Umayya akaja kwa bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi akamwambia Mtume, ya Rasulullah, inna Hilal ibn Umayyah shaykhun dha'i'un laysa lahu khadim, huyu Hilal ambaye umetoa amri vile vile atengane na mimi kwa muda, huyu tayari ni mtu mzima, hana mtu wa kumsaidia. Fahal takrahu an nakhdumahu, je, utachukia ikiwa mimi nitamfanyia zile huduma ndogo ndogo kwa utu uzima wake huyu? Labda hawezi kufua, kuna vitu vingine atahitajia kusaidiwa. Kweli tutatengana, lakini hizi huduma ndogo ndogo vipi? Qala la, bwana Mtume akasema hapana, hakuna kizuizi, yani sitochukia, walakin la yaqrabannaki, lakini asikukaribie, kwa maana msikutane kama mke na mume. Haya mambo mengine unaweza ukamfanyia. Faqalat innahu wallahi ma bihi min harakatin ila shay, mke wa Hilali akasema huyu mtu mzima wala hamna tabu. Qala wa wallahi ma zala yabki mundhu kana min amrihi ma kana ila yawmihi hadha. Alafu huyu mke wa Hilali akasema, ewe mtume wa Allah, wallahi huyu mume wangu alikuwa analia tangu siku ulipotoa ile hukumu ya kuwasubirisha mpaka hivi leo analia tu, kila siku analia. Anasema Kaab, faqala li ba'du ahli, wakaniambia baadhi ya jamaa zangu, baada ya kuwa mke wa Hilal ameenda kuomba ruhusa kwa mtume aendelee kubaki na mumewe ili amsaidie mumewe baadhi ya vitu kutokana na umri wake. Anasema wakaniambia na mimi baadhi ya watu wangu, lau istadhanta rasulallahi fi imraati, unaonaje na wewe ukamuombe ruhusa mtume kwanza mkeo abaki hapa akusaidie baadhi ya vitu. Faqad adhina limraati Hilal ibn Umayyah an takhdimahu, sababu bwana mtume amempa idhni mke wa Hilal aendelee kumhudumia mumewe Hilal. Faqultu, anasema Ka'b ibn Malik, nikasema kuwaambia, la astadhinu fiha Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, sisubutu mimi kumwomba idhni mtume katika hili. Qala wama yudrini madha yaqulu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam idha sta'adhantuhu fiha wa ana rajulun shab, sijui mtume atanijibu nini nikimuomba kama hichi alichoombwa na mke wa Hilal, na ni bado ni kijana, yule ni mtu mzima. Qala falabitha bidhalika 10 layalin fakamula lana 50 layla min hini naha an kalamina, tukakaa tena siku 10 mbele, zikakamilika siku 50 kuanzia wakati ambao mtume alipiga marufuku sisi kusemeshwa na wenzetu. Siku ya 50 anasema thumma sallaitu salata alfajr. Siku 50 ya hakuna mtu anazungumza na wewe. Kweli ni moja kati ya mawili, uhame mji au ubaki nyumbani kwako. Qala thumma sallaitu salata alfajr, kisha nikasali swala ya alfajiri sabaha 50 laila ala dhahri baitin min buyutina. Siku ya 50 salatu alfajiri nikaswali kwenye moja katika nyumba zetu, nimesali nyumbani swala ya alfajiri. Qala fabaina ana jalisun ala alhali alladhi dhakarahu Allah ta'ala minna, nilipokuwa nimekaa katika ile hali ambayo Allah ameielezea jinsi tulivyokuwa, walikuwa na hali gani ya unyonge, mawazo, waliona kama vile ardhi imekuwa ndogo. Anasema nikiwa katika hali hiyo na masikitiko na huzuni, qad dhaqat alayya nafsi wa dhaqat alayya al-ardu lima rahubat, nafsi yangu imedhikika na ardhi tunaiona ndogo pamoja na upana wake. Qala sami'tu sawta sarikhin awfa ala sal'in, Nikasikia sauti ya mtu inatoka mbali kwenye kilele cha mlima, mlima ambao unaitwa Sal'i. Yaqulu bi'ala sauti, huyu mtu anasema kwa sauti yake ya juu, baada alfajr, ya Ka'b ibn Malik abshir, ewe Ka'b ibn Malik, hongera kwa bishara, au bishara, kuna habari njema. Qala fakharartu sajida, niliposikia tu hii sauti nikaporomoka chini nikasujudu sijida kumshukuru Allah. Nilipoambiwa abshir, nikaamini kuna habari nzuri, na hiyo habari nzuri ni kwamba Allah ameshalisema jambo letu na amelisema kwa namna nzuri, ndio maana tukaletewa hii bishara. Kwa hiyo kabla ya kujua habari imekaaje, fakharartu sajidan, nikaporomoka nikasujudu. Hii sijida inaitwa sijida ya kushukuru, na ni sijida moja ambayo mtu anaisujudu baada ya kupata habari njema, ima iwe ni bishara ya kupata jambo zuri au bishara ya kuondokewa na jambo baya. Unaporomoka pale pale, unaudhu hunaudhu, haijalishi, una sujudu sijida moja popote ulipoelekea, wala hakuna haja ya kuulizia kibla ni upande gani. Sijida ya kushukuru. Qala fakharartu sajida, nikaporomoka nikasujudu. Qala wa araftu annahu qad jaa faraj, na nikatambua kwamba faraja kutoka kwa Allah tayari imeshakuja. Masha Allah. Qala faadhana Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam an-nasa bitaubati llahi azza wa jalla alaina hina salla al-fajr. Bwana Mtume akawatangazia watu kwamba Allah amekubali tauba zetu kwa ukweli wetu baada ya kumalizika kwa swala ya alfajiri. Fadhahaba an-nasu yubashirunana, kwa hiyo watu wakatawanyika wanatutafuta ili watupe hiyo bishara. Yani masahaba wameshabadilika, si walikuwa hawatusemeshi, tulikutana nao wamenuna, lakini baada ya kuelezwa kwamba Allah amekubali tauba yetu, wao pia wakafurahi. Qala fadhahaba qibala sahibayya mubashirun, kwa wale wenzangu wawili Murara na Hilal wakaenda watu vile vile kuwabashiria. Qala warakadha rajulun ilayya farasa, na kuna mtu akapanda farasi akaja kwangu naye pia kunipa bishara. Wasaa sa'in min aslama qibali wa awfa ala aljabal, na akaja bwana mmoja kutoka kwa Banu Salama amepanda juu ya lile jabali akanadi kwa sauti kubwa. Wa kana sautu asra min alfaras, na sauti yake ilikuwa ina kasi kushinda farasi aliyempanda. Qala falamma jaani alladhi sami'tu sawtahu yubashshiruni, aliponijia yule ambaye nilisikia sauti yake, ya Kaabu abshir, anasema nilisikia sauti kabla sijakiona kipando chake na kumuona yeye mwenyewe. Ndio maana anasema sauti ilikuwa na kasi kuliko farasi. Anasema aliponijia tukaonana sasa ana kwa ana. Qala naza'tu lahu thawbayya fakasawtuhuma iyyahu bi bisharatihi, nikavua nguo zangu mbili nikamvisha yeye kwa furaha niliyokuwa nayo. E bana, hongera kwa habari njema ulioniletea, chukua zawadi yako hii. Qala wallahi ma amliku ghayrahuma yawma idhin, haki ya Mungu, wakati nampa hizi nguo sikuwa na nguo nyingine, ndio hizo hizo tu mbili, na inawezekana kama vile ihram kikoi na nguo moja ya kuweka na begani. Anasema nilivyopewa hii bishara sikuwa na kikubwa cha kumpa huyu bwana wakati huo zaidi ya hizo nguo mbili. Wasta'artu thawbaini falabistuhuma, mimi nikazima nguo nyingine mbili nikavaa kujistiri, zangu nimetoa zawadi kwa furaha niliyokuwa nayo. Yani hapa pia kuna faida kwamba mtu atakayekuletea bishara ya habari njema si vibaya pia ukamtunuku. Qala wantalaqtu ataamamu Rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam, nilivyoletewa hii habari mimi nikaondoka naelekea kwa bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yatalaqani an-nasu fawjan fawja yuhanniunani bitauba wa yaquluna li litahnaka taubatullahi alayk. Nikawa njiani nakutana na watu makundi kwa makundi wananipongeza kwa ile tauba, wanaambia iwe kheri kwako, hongera kwa Allah kukubali tauba yako. Hatta dakhaltu almasjid, mpaka nikafika msikitini. Fa idha Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam jalisun hawlahu an-nas, Akawa Mtume amekaa na watu wanamzunguka. Faqama Talhatu ibn Ubaidillah radhiyallahu anhu yuharwilu hatta safahani wa hannaani, akasimama Talha ibn Ubaidillah akawa anakuja haraka kwangu mimi, akanisalimia na akanipa hongera hizo. Qala wallahi ma qama rajulun min almuhajirin ghayruhu, na hapa kwa jina la Allah, katika muhajirin hakuna mtu aliyesimama kunipa kongole tofauti na Talha. Anasema fakana Ka'b la yansaha li Talha, hili jambo Ka'b hajawahi kulisahau alilofanyiwa na Talha. Siku zote unapomfanyia mtu khairi ambayo hakuitarajia ni ngumu kuisahau, kama ambavyo ukimfanyia shari ambayo hajaitarajia pia ni ngumu kuisahau. Kwa hiyo ni bora usisahaulike katika khairi kuliko kutosahaulika katika shari. Kwa hili jambo lilimfurahisha sana Kaab, mtu mmoja kusimama katika majlisi ya Mtume kuja kumpongeza na kumpa mkono. Hakuna mwingine aliyefanya hivyo. Anasema hili swala sikulisahau. Qala Ka'b, anasema Ka'b, falamma sallamtu ala rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, nilipomsalimia Mtume wa Allah. Si mwanzo alikuwa hanijibu, lakini katika kipindi hiki qala, alisema huwa yabruqu wajhuhu min as-surur, uso wake ukiwa unameremeta kwa furaha. Mtume akanambia abshir bi khairin yawmin marra alayka mudh waladatka ummuk, nakupa bishara ya khairi kwenye siku kama hii ambayo haijawahi kutokea tangu uzaliwe na mama yako. Faqultu, anasema Ka'b, nikasema kumuuliza Rasul Allah, amin indika ya Rasul Allah am min indillah, huu msamaha umetoka kwako tu au kuna aya hasa zimeteremka? Yani umeishia tu kwenye hadithi Allah amekuamrisha hivyo basi na Qur'ani, au kuna aya kabisa zilizoteremka? Qala la, bwana Mtume akasema hapana, huu sio kwangu, bal huwa min indillahi azza wa jal, huu msamaha unatoka moja kwa moja kwa Allah subhanahu. Qala wa kana Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam idha surra istanara wajhu hatta kaanna wajhahu qit'atu qamarin. Na bwana Mtume alikuwa kawaida yake anapokuwa na jambo la furaha anakuwa na furaha na uso wake unameremeta ni kama vile kipande cha mwezi. Furaha ilikuwa inaonekana, bashasha ilikuwa inaonekana katika uso wake. Qala wa kunna na'rifu dhalika minhu, na hili tulikuwa tunalitambua kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Qala falamma jalastu baina yadayhi, nilipokaa mbele yake, qultu ya Rasul Allah, anasema nikasema ewe Mtume wa Allah, inna min taubati an nankhali'a min mali sadaqatan ila Allah wa ila rasuli, hakika katika kuifurahia tauba yangu ni kuiachia sehemu katika mali yangu iwe ni sadaka kwa ajili ya Allah na mtumewe. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, amsika alayka ba'dha malika fahuwa khairun lak, baki na sehemu katika mali yako usitoe yote, itakuwa ni khairi kwako. Faqultu inni amsiku sahmi alladhi bi Khaybar, mimi nitabaki na lile fungu langu lililopo Khaybar. Waqultu ya Rasul Allah inna Allah ta'ala inma anjani bisidqi, nikasema ewe mtume wa Allah, kinachoonekana Allah ameniokoa na amekubali tauba yangu kwa ukweli wangu. Qala wa inna taubati alla uhadditha illa sidqan ma baqitu, na katika kuonyesha kwamba nimetubia hasa sitosema uongo katika kipindi chote nitakachobaki hai. Qala fa wallahi ma alimtu ahadan min almuslimina ablahu Allah ta'ala fi sidqi alhadithi mudhu dhakartu dhalika li rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam ila yaumi hadha. Anasema simtambui yoyote ambaye Allah alimpa neema ya kusema ukweli tangu niyaseme haya kwa bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam mpaka hivi leo. Qala wa inni la arju an yahfadhani Allahu ta'ala fima baqiya, mimi ni mkweli tangu kipindi hicho mpaka leo naelezea, na katika maisha yangu yaliyobaki namuomba Allah nilinde niendelee kubaki kuwa ni mkweli. Faanzala Allahu ta'ala, Allah akateremsha aya hizi, laqad taba Allahu ala an-nabiyyi wal muhajirin wal ansari alladhina ittaba'uhu fi sa'ati al-usra. Allah amekubali tauba ya mtumewe na muhajirun na maansar na wale waliomfuata mtume katika wakati mgumu wakahudhuria katika hii vita. Mpaka maelezo ya aya yakafika, innahu bihim raufur rahim ala thalathati alladhina khulifu, na Allah amekubali tauba ya wale watatu waliocheleweshwa. Hatta idha dhaqat alaihim al-ardu bima rahubat, Na walikuwa na wakati mgumu mpaka ardhi wakaiona finyu pamoja na upana wake. Hatta balagha, mpaka aya ikafikia ittaqullaha wa kunu ma'as sadiqin, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa kunu ma'as sadiqin, enyi mlioamini mcheni Allah na kuweni pamoja na ukweli. Qala Ka'b, Ka'b anasema wallahi ma an'ama Allahu alayya min ni'matin qattun ba'da idh hadani Allahu lilislam a'zama fi nafsi min sidqi Rasulullah sallallahu alayhi wasallam alla akuna kadhabtuhu. Hakuna neema ambayo nilihisi neema kubwa kwangu mimi baada ya neema ya Uislamu kushinda neema ya mimi kuwa mkweli kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qala fa ahlaka kama halaka alladhina kadhabu, kama ningekuwa muongo ningeangamia kama walivyoangamia wale waliokuwa waongo. Inna Allah ta'ala qala lilladhina kadhabu hina anzala alwahya sharra ma qala li ahadin, hakika Allah alisema alipoteremsha wahi kwa wale ambao walimdanganya mtume mambo mabaya. Faqala Allah ta'ala, Allah alisema hivi, sayahlifuna billahi lakum idha inqalabtum ilayhim lituridu anhum fa'aridu anhum innahum rijs, mtakaporudi na utakaporudi wewe mtume wataapia hawa watu kwa jina la Allah ili msiwachukulie kwa kutokuhudhuria kwao. Allah akamwambia mtume wapuuzi, hakika hawa ni uchafu. Wa ma'wahum jahannamu jazaan bima kanu yaksibun, na makazi yao ni jahannam, na haya ni malipo kwa kile walichokichuma. Yahlifuna lakum litardhaw anhum fa in tardhaw anhum fa inna Allaha la yarda anil qaumil fasiqin, wataapia ili muwakubalie na muwaridhie udhuru wao, hata mkiwaridhia hakika Allah hawaongozi watu ambao ni mafasik. Kwa hiyo wale waliodanganya bwana mtume akawakubalia, habari zao zikawa ni hizi. Sisi tuliosema kweli tukatengwa siku 50, Allah akaikubali tauba yetu. Kwa hiyo anasema Kaab, namshukuru Allah kunijalia kuwa mkweli akakubali tauba yangu. Kama ningemdanganya mtume ningeingia kwenye hii aya. Qala Ka'b kunna khulifna ayuha thalatha an amri ulaika alladhina qabila minhum Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam hina halafu lahu, sisi tulicheleweshwa tukawekwa pending wakati ambao bwana mtume aliwakubali wale ambao waliapia kwa uongo. Fabayahum wastaghfara lahum, akawakubalia na akawaombea maghfira. Wa arjaa Rasulullah amrana hatta qada Allah ta'ala fihi bidhalik, na bwana mtume jambo letu akalichelewesha mpaka ilipokuja hukumu ya Allah, ambapo Allah anasema wa ala thalathati alladhina khulifu, na Allah ameikubali tauba ya wale watatu ambao tauba yao imecheleweshwa. Qala walaysa alladhi dhakara mimma khulifna takhallufana anil ghazwi, na katika yale yaliyoelezwa Allah hajaeleza kule kutokuhudhuria kwetu katika vita. Wa innama huwa takhlifuhu iyana wa irja'uhu amrana amman halafa lahu wa'tadhara ilayhi faqabila minhu, lakini kilichoelezwa ni ile Allah kuchelewesha tauba yetu, tofauti na wale ambao mtume alikubali udhuru wao na akawaombea tauba. Muttafaqun alayhi, hadithi imepokewa na al-Imam al-Bukhari na Imamu Muslim. Wa fi riwaya, na katika riwaya nyingine, inna an-nabiyya kharaja fi ghazwati Tabuk yawm al-khamis wa kana yuhibbu an yakhruja yawm al-khamis, bwana mtume alitoka kwenda katika vita vya Tabuk siku ya Alhamisi na alikuwa anapenda kutoka siku ya Alhamis. Na katika riwaya nyingine, wa kana la yaqdumu min safarin illa naharan fi dhuha, na alikuwa mtume harudi kutoka safarini isipokuwa mchana wakati wa duha kweupe. Fa idha qadima bada bil masjidi fasalla fihi rak'ataini thumma jalasa fihi, anapokuja anaingia msikitini anaswali rakaa mbili, alafu anakaa msikitini kwa ajili ya kusikiliza kama kuna chochote kilichojiri baina ya masahaba na wanataka ufumbuzi wake. Hii ndiyo simulizi ya Ka'b ibn Malik pamoja na wenzake watatu ambao hawakuhudhuria katika vita vya Tabuk. Hadithi hii imetajwa katika mlango wa tauba kwa kuwa ndani yake kuna habari za tauba. Lakini katika makubwa ambayo tunajifunza ni kutekeleza amri za sheria, sawaan zitakuwa zinamkera mtu ama zinamfurahisha mtu. Unachotakiwa kuangalia si kumfurahisha ama kumkasirisha mtu, bali unachotakiwa kuangalia ni kumridhisha Allah subhana kwa kukifanya na kukitekeleza kile ambacho amekiamrisha. Kama tunavyoona kina Kaab pamoja na wenzake walitengwa na rafiki zao na masahaba wenzao, pamoja na kuwa walikuwa wanawapenda, lakini masahaba walifanya hivi kwa kutekeleza agizo la Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini vile vile hadithi inatupa bishara kwamba Kwa lolote baya ambalo mtu atalifanya asichoke kutubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah anakubali tauba za waja wake walau baada hin. Leo tukomee hapa kwa kuwa hadithi nayo hii vile vile ilikuwa na urefu wa aina yake, na tulikuwa tunadondoa baadhi ya faida wakati tunaendelea kuidurusu hadithi hii. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik wa jazakumullahu khairan.